Kila nikihoji naambiwa, najibiwa kwamba injinia, injinia kila kitu. Sasa kila nimerejea tena kwake Engineer James Shija, tupate tena mawili matatu kutoka kwake. Injinia wa vyote kivipi? Baba, kwako.
Kwanza ukisikia injinia vyote, kwanza angalia na bodi la mtu. Ana maana gani kusema injinia vyote? Kwanza Mungu amenibariki sana na ndio maana nasema ni injinia vyote. Hakuna kitu ambacho mimi kinachohusika na ujenzi sikijui. Uniambia kwamba ya ujenzi, hakuna kitu ambacho sikijui. Basi achana na vitu vya ujenzi, mambo mengine labda uende kiroho, uende yani vitu vyote mnavijua. Ndio maana nasema ni injinia vyote. Wanapenda kuita injinia, lakini maana injinia watu hawajui. Maana ya injinia ni mtu ambaye amesomea injinia, ameshiba na vitabu vya injinia
vyote mote kapitishwa,
amepitia vyote. Ndio maana inaitwa injinia. Injinia huwa ashiki udongo wala tofali, injinia huwa anatumia kuchora ramani
na kutoa maelekezo.
Anachora ramani imekamilika, anampa mjenzi. Ndio maana huwa anasema injinia, huyo mtu agusi udongo. Lakini sasa hivi watu wanajiita injinia akishajenga nyumba moja ndani. Lakini ukimwambia fundi au injinia, nina nyumba yangu imekosewa kujengwa, ramani haiko sawa, unanisaidiaje? Anakuambia vunja, kwa sababu yeye sio injinia, yeye ni fundi, lakini tu jina injinia. Maana injinia ni jina zito, jina lenye heshima yake, jina lenye mamlaka yake. Unaposema injinia unamaanisha injinia kweli. Unaona? Sasa nataka niboreshe kidogo maana ya injinia ni nini? Maana ya injinia ni mtu ambaye ameshiba, ameshiba kila